Hello, karibu katika kurasa hii ya Agnes Simulizi Hub. Uko na mimi msimulizi wako Agnes Ngoji. Hadithi yetu inamhusu mwanadada aitwaye Nadia. Binti huyu ni mwenye moyo safi, lakini anakumbana na changamoto ya unene kupindukia ambayo sasa alikuwa nayo tangu akiwa mtoto. Na katika jamii anayoishi anapitia dhihaka na anachukuliwa kama kituko. Nadia anapitia upweke na maumivu yasiyoelezeka, lakini anashikia kijana Kevin kama faraja. Nadia anampenda Kevin kwa siri, lakini mwanaume huyu anampa sharti gumu kuliko yote, kuwa ikiwa atataka kuolewa naye itambidi apungue kilo 60. Je, Nadia atachagua kubadilika kwa ajili ya mapenzi au atajifunza kujikubali vile alivyo? Patamu hapo. Songa nami ili uweze kujua nini kitajiri. Hadithi yetu inaanza katika jiji ya Dar es Salaam, katika mitaa ya stendi ya mabasi ya Makumbusho, ambapo kuna kelele za wafanyabiashara, vyombo vya moto, magari yakiingia na kutoka, na harufu za vyakula vizuri vizuri kama chips mayai. Hapo alikuwepo mwanadada aitwaye Nadia. Nadia alikuwa ni mzuri wa sura. Alikuwa na sura ya kupendeza na macho yenye nuru. Lakini alibeba mwili mkubwa ambao ulimpa majina ya utani hapo mtaani kama vile Tukunyema ama Kibonge Nyanya. Ingawa alikuwa na moyo safi na mkarimu kupita kiasi, ndani yake alikuwa na shauku ya kupendwa na mwanaume mmoja tu duniani, Kevin. Kevin alikuwa kijana mwenye haiba anayemiliki mgahawa wa kahawa na susa ama vitafuno ulioko pale pale stendi ya mabasi ya Makumbusho. Ila yeye Nadia alikuwa akiishi Mwananyamala, ambapo katika huo mgahawa ulivutia wateja wengi wa aina mbalimbali. Ulikuwa mgahawa fulani hivi wenye hadhi yake, lakini katika hao wateja wengi waliovutiwa, wengi walikuwa wanawake kwa sababu ya ule utanashati wa Kevin. Siku moja Nadia aliingia mgahawani hapo akiwa hana hili wala lile, moyo wake ukidunda, ukitaraji kumuona mwanaume wa ndoto zake. Lakini alipitia mpasuko wa moyo pale aliposikia Kevin akipiga soga na marafiki zake na washikaji zake kuhusu muonekano wake. Unafikiri mimi naweza kumuoa mwanamke kama Nadia? Hapana, kwa kweli. Mimi type zangu kama za kina Vanessa Mdee huko. Yaani pale Nadia apambane sana kwa zile kilo zake alizokuwa nazo sasa. Anatakiwa apungue angalau kama kilo 60 hivi. Hapo sasa naweza kufikiria kumweka ndani kama mke, alisema Kevin kwa kejeli. Machozi yalijaa machoni mwake Nadia. Hata hivyo, badala ya kuvunjika moyo, Nadia aliondoka zake. Moyoni mwake aliweka kiapo kizito. Nitabadilika. Nitamfanya Kevin aniangalie kama malkia. Alilia huku akiondoka zake na kuelekea nyumbani kwao. Siku zilizidi kusonga. Siku moja usiku, Nadia akiwa amejifungia chumbani mwake, huku akiwa anaperuzi katika simu yake ya mkononi mtandaoni, tangazo moja liliweza kukonga moyo wa Nadia. Tangazo hilo lilijaa ahadi za miujiza zikimsihi, punguza uzito kwa mwezi mmoja tu, hakuna mazoezi, hakuna jasho. Bila kusita, Nadia aliendelea kuingia katika ukurasa huo akiangalia na shuhuda mbalimbali za wanawake ambao waliweza kufanikiwa kupitia ukurasa huo. Bila kusita, Nadia alikata shauri na akatumia akiba yake yote kununua vidonge na chai ya kupunguza uzito. Siku zilizofuata, Nadia aliacha kula vyakula vya kawaida. Vidonge na chai vilichukua nafasi kubwa sana katika maisha yake ya kila siku. Na ile chai aliyokuwa anakunywa ilikuwa chai ya kuwasha tumbo, ilifanya tumbo liwake moto, yaani kama vile kaa la moto katika kidonda kibichi. Lakini Nadia hakukata tamaa. Alifikiria nia yake, alifikiria kiapo alichojiwekea: nitabadilika, nitamfanya Kevin aniangalie kama malkia. Hayo maneno yalijirudia akilini mwake kama nyimbo vile, kama nyimbo ya taifa. Kila akinywa vidonge alikumbuka mwanaume wake anaompenda kwa dhati, alikumbuka ahadi aliyoiweka. Aliendelea kusonga mbele. Baada ya muda kama wa wiki kadhaa hivi, Nadia alionyesha mabadiliko. Alitoka nje Kama mlimbwende wa ulimwengu akitembea kwa madoido mbali. Majirani walimwangalia kwa shauku. Walishangaa, waliacha kile wanachofanya wakiangalia Nadia akitembea kwa madoido. Nadia, huyu ni wewe kweli jamani? Unaonekana kama star Bongo Movie jamani. Majirani walishangaa na kustaajabu. Moja kwa moja kwa Kevin. Kevin naye hakuweza kujizuia. Siku moja Nadia alienda pale mgawani, lakini akiwa hana habari na Kevin. Lakini kwa bahati njema macho yao yaligongana. Kevin alishindwa kujizuia, akamsogelea Nadia na kumwambia, Nadia, unajua sijui nini kilinipata, yani nilikuwa kipofu, sikuweza kujua kwamba wewe ni mwanamke mzuri kiasi hiki. Naomba unisamehe vile nilivyokufanyia, na ikiwezekana tusahau yaliyopita. Nadia naye sasa hapo kwa mapozi akamjibu, Kevin, nakuelewa, wala hata usijali. Nafurahi kuwa umeelewa ninavyojisikia. Nafurahi sana na nimekusamehe, wala usiseme chochote kuhusu yaliyopita. Baada ya hapo Kevin alimuomba watoke wote out. Na hapo wakatoka rasmi kwenye date na hatimaye mahusiano yao yalianza rasmi. Kama vile ndoto ya Nadia ilivyokuwa moyoni mwake. Mpenzi msikilizaji, mahusiano yalianza kwa kasi ya 4G. Sasa hivi tuko 5G. Tuseme mahusiano ya Nadia na Kevin yalikuwa kasi ya 5G. Walianza kupendana kama vile jua lilivyochomoza baada ya dhoruba ndefu. Yaani Nadia aliona amepata pumziko la moyo. Baada ya muda mfupi tu, siku moja wakiwa wametoka dina, Kevin akiwa amevalia suti yake nzuri na Nadia akiwa amevalia gauni lake zuri jekundu lililomchonga shepu yake kama vile mlimbwende wa ulimwengu. Kevin alipiga goti na kumuomba amuoe Nadia. Siku hiyo Nadia alifurahi, alihisi kama yuko ndotoni. Lakini ndio hivyo tena, alikuwa amejisikia faraja kama jua linavyochomoza baada ya dhoruba kali, baada ya yale mateso, dhihaka, aibu. Aliona Mungu amempa tulizo la moyo wake ambaye ni Kevin. Sasa hapo alikuwa mchumba rasmi wa Kevin. Na uhusiano wao sasa ukachukua hatua nyingine. Maandalizi ya harusi yao yalianza mara moja. Walianza kutafuta ukumbi, walianza kutafuta nguo za harusi, wakizurura huku na huku, wakijaribisha nguo za harusi na kubadilisha maduka, mitaa na kadhalika. Lakini nyuma ya pazia, nyuma ya tabasamu la mwanadada Nadia, mwanga ulianza kufifia. Mwanga wa matumaini yake ulianza kufifia kwa sababu alitumia vile vidonge kupita kiasi na vilianza kumpa madhara. Alianza kusikia kizunguzungu, kujisikia mchovu muda wote, mwili wake ulikosa nguvu. Sura yake ilipoteza mng'ao wake na ngozi yake ilianza kufifia. Sasa kwa hofu kuwa Kevin pengine angeweza kugundua hali inayomsibu kutokuwa sawa kiafya, ilibidi sasa Nadia acheze karata zake. Aliweza kumshawishi Kevin ili aweze kuongeza kasi ya maandalizi. Kwa siku moja akiwa amekaa katika apartment ya Kevin, alikuwa akimshawishi Kevin ili aweze kuharakisha harusi yao ifanyike haraka kabla Kevin hajagundua siri yake. Babe, natamani unioe hata kesho yani, alisema Nadia kwa sauti ya kigugumizi lakini yenye msisitizo, mikono yake ikiwa ikitetemeka kwa hofu. Macho yake yalikuwa na nuru ya upendo na uoga hapo hapo. Kevin alimwangalia, lakini alikuwa na mshangao, alitafakari kwa muda. Mpenzi, natamani sana, lakini tunahitaji kumaliza maandalizi. Najua siwezi kuvunja ahadi yangu, nitakuoa, aliongea Kevin, lakini Nadia alisisitiza kwa sauti iliyojaa ushawishi. Babe, siwezi kusubiri zaidi. Tafadhali tafuta njia, sitaki kupoteza nafasi hii babe, nakuomba. Wewe mwenyewe unajua kiasi gani nimejitoa sana kwa ajili ya haya mahusiano. Nakuomba babe, nisikilize. Nakupenda sana na siwezi kusubiri zaidi. Nakuomba babe, jaribu kufikiria chochote. Kevin alinywea, lakini upendo wake kwa Nadia ulimshawishi. Aliwaza kwa muda kisha akajibu, mpenzi, sawa.
Wiki ijayo tutafanya harusi ndogo ya watu wachache tu, na itakuwa sawa kwako. Je, unaonaje hiyo? Baada ya kauli hiyo ya Kevin, Nadia alifurahi, alijawa na nuru, alimrukia Kevin kwa furaha. Babe, siamini kama nakwenda kuwa mke wako jamani, kweli unanipenda. I'm so happy babe, I love you, I love you so much, alisema huku akiwa amemrukia kama vile nyani wakirukiana msituni. Alikuwa anaonekana mtu mwenye furaha zaidi. Alijihisi mwanamke mwenye bahati kuliko wanawake wote duniani. Maisha yalisonga, lakini hali ya Nadia iliendelea kudhoofika. Rafiki yake wa karibu aitwaye Selina aliona mabadiliko ya rafiki yake. Alijaribu kumkanya juu ya afya yake. Nadia, mbona unaonekana mchovu sana siku hizi shoga yangu? Una shida gani wewe? Ni kawaida tu bwana Selina, mapenzi yanahitaji kujitoa na hivi karibuni nitakuwa mke rasmi wa Kevin. Selina alimkazia macho rafiki yake kama vile akisoma kitabu kipya. Lakini afya yako shoga yangu ni muhimu. Nadia, zingatia mwili wako au basi ukamwone daktari. Hii ni imezidi sasa jamani. Nadia alijibu kwa tabasamu bandia huku akijikaza. Rafiki yangu Selina, usijali. Ni upepo mbaya tu utapita. Unajua harusi ina presha zake. Nitakuwa sawa, usijali. Kama unasema ni sawa, ila uwe makini rafiki yangu. Nakupenda shoga yangu. Baada ya hapo mazungumzo yao yaliisha. Siku moja maandalizi yakiendelea, Nadia na Kevin wakiwa katika heka heka za kutafuta nguo za harusi, wakitembea wakijaribisha nguo huku na huku. Ghafla Nadia alidondoka chini. Macho ya watu walikuwa wamewazunguka yalijawa na mshangao na huzuni. Nadia alifumba macho, hakuweza kufungua tena. Kevin alichanganyikiwa, alikuwa kama mwehu. Ghafla akaita gari la wagonjwa na kumpeleka Nadia hospitalini. Nadia alipelekwa moja kwa moja katika chumba cha dharura. Kila mmoja alijawa na hofu akisubiria, je, nini kitajiri? Daktari alitoka baada ya muda mrefu kupita. Samahani, tumegundua kuwa dawa alizokuwa akitumia za kupunguza uzito zilikuwa na viambata sumu ambazo zimeharibu viungo vyake, hasa hasa ini, na imekuwa ghafla sana, amekuwa na hii tatizo kwa muda mrefu. Kwa nini kumleta mapema huyu? Alihoji daktari. Kevin na rafiki yake Selina na ndugu zake hawakuwa na majibu, maana wengi hawakuelewa hali aliyopitia Nadia. Basi daktari alifunga shauri na kusema kuwa nasikitika kuwa hatukuweza kumwokoa. Ilikuwa taarifa mbaya sana ambao waliweza kuisikia. Selina, Kevin na ndugu wa Nadia walipiga kelele ya huzuni. Ndugu wa Nadia, Kevin na Selina walijawa na huzuni, hawakuweza kuizuia huzuni yao. Kevin aliomba kwenda kuona mwili wa Nadia. Aliketi pembeni ya mwili wa Nadia, macho yake yakiwa yamejaa machozi na majuto. Aliangalia mwili wake kwa muda mrefu. Ilikuwa kama ndoto mbaya ya kutisha. Nisamehe Nadia, nilipenda umbo lako, wala sikupenda kukubali moyo wako safi na mapenzi yako ulionionyesha. Nimekujua kwa muda mfupi na sijajuta kukufahamu, lakini natamani ningekuwa mtu sahihi kwako. Nisamehe Nadia, nisamehe sana. Wewe ni mwanamke ambaye hukustahili kupitia uliopitia kwa ajili yako. Nisamehe sana Nadia, natamani ufungue macho yako nikuone, alisema Kevin kwa sauti ya huzuni, machozi yakimtiririka. Baada ya hapo shughuli za mazishi ziliendelea na mwili wa Nadia uliweza kupumzishwa. Katika siku ya mazishi, Selina alisimama kando ya kaburi la Nadia, machozi yakitiririka usoni mwake. Alifuta machozi kwa upinde wa kanga yake, akawageukia watu waliokusanyika na kusema kwa sauti nzito yenye ukomavu, ndugu zangu, Nadia alikuwa na moyo safi, mchapakazi na mkarimu. Ni rafiki yangu tangu utotoni. Inauma sana kuona nimepoteza mtu ambaye ni muhimu Najua aliyopitia hakustahili kupitia na hastahili mtu yoyote kuyapitia. Selina alisema huku akishusha pumzi. Akazuia machozi yake kwa ujasiri kisha akaendelea. Natoa rai yangu kwa sote tuliokuwepo hapa. Kifo cha Nadia kiwe kumbukumbu kuwa tunatakiwa kujikubali vile Mungu alivyotuumba. Na ikiwa tunatamani mabadiliko, iwe kwa ajili yetu sisi wenyewe na afya zetu, sio kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya jamii iliyotuzunguka. Tujipende, tujikubali, tujithamini. Kwa ajili ya Nadia, wote tuungane, tuweze kutoa elimu kwa jamii yetu, tuweze kujikubali, tuwaambie na ndugu zetu na wale ambao tunawapenda, tuwaonyeshe upendo kwa vile walivyo. Ninawaomba, hii ndio rai yangu. Asanteni, alisema Selina kwa ujasiri akiwa akilitazama kaburi la rafiki yake Nadia. Kwake ilikuwa kama ndoto ya kutisha. Hivi juzi tu alikuwa na rafiki yake wakiongea, lakini sasa hasemi tena. Akiwa chini futi 6 amelala, hawezi tena kusema. Ilimuuma sana, lakini hakuwa na cha kufanya. Huu ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya kusisimua ya hadithi ya Nadia. Natumai umejifunza vitu vingi. Karibu uweze kusema chochote kwenye ukurasa wa comment, namna ulivyojifunza na namna ulivyoenjoy. Asanteni na wapenda sana. Bye.